Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer manze, and let's jump straight into the video. So manze, leo nataka kusema kitu yenye itawabore sana nyi mafans wa hip hop underground, me included manze, si mafans wa underground hip hop in Kenya. Hii kitu inatubore sana, mi imenibore sana na pia nyi inaenda kuwabore sana. What the hell am I talking about? I'm talking about the one and only 4mrfrankwhite being an industry plant. Yes manze, all signs zina show ye ni industry plant man. Ye ni industry plant, amedirectiwa hapo. There's a label behind him. A label in Kahawa West from what I hear from my sources. Na hiyo label ndio inamshutianga mavideo safi, inamlipianga this high budget features na inamfanyia marketing nyingine strong ile yenye kaa unasikiza hip hop Kenya lazima tu utamuona mahali either kwa YouTube ads, of which YouTube ads inakuanga ufala juu sasa ukiweka ngoma yako kwa ads una force mtu kuiwatch only for 15 seconds alafu I skip. He's not a fan of you, hata bambiki na wewe, hiyo unapata tu views mingi but less likes, less people engaging with your content. It's stupid manze, msilipiange doba advert IG. I mean YouTube, heri gram manze. Anyway, ka ule mse fulani analipanga Drill Digest, huyo pia nitamuongelea akiomoka, najua anaenda kuomoka soon, Kahush wannabe. So anyway, let's go back to the video for Mr. Frank White. How on earth did I discover that he's an industry plant? Nishawachapia hiyo sign. But sasa the biggest sign ingine inakuanga features. Features zenye msee anawai. Independent artist normally unakuanga like features zao zinakuanga mabeste zao nini nini, ama kama wamepiga feature kubwa ni ile wamego out their way, wamekanja huyu msanii na ni once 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 in a while, ama msanii amemtii, tuseme Khaligraph amemuita hivi kwa ngoma fulani aeke verse nini nini. But wale wasanii independent ni rare juu hawana hiyo do ya ku constantly reach out for features in every single song. But guess what? Label ya 4mrfrankwhite wako na hiyo do manze. That's why he has major features. Eko na feature ya MK hapo, time MK was the biggest artist. Okay, not the biggest, but the biggest underground. Alikuwa na come up. Alipata feature yake na doba imehit, doba iko na numbers manze, na doba ni kali manze. Imagine that's one of MK's weakest verses, na vile hiyo verse ni kali. Sasa imagine his best verses manze. Zi. Anyway, acha isikuwe glaze session ya MK manze. You all already know my go to Kenya sahi ni MK manze, followed by Kama, alafu number 3 Vigeti. Number 3 Kitu Sewer, Kitu Sewer, Kitu Sewer namweka mbele ya Vigeti. But anyway, turudi kwa video manze, tuache kutaja ma OGs man, ma top 3 hapo vile MK ana san ma OGs. So features za umse ako hapo na almost every mainstream artist ushamsikia manze, ako na feature ya 4mrfrankwhite, na sio uongo. Kina nini, Uncle Jingjong, Lil Maina, Scar, nini, like makolabo tu, makolabo tu, na zile makolabo bigi bigi, like hakuna hizi manini ndogo ndogo. Like ukicheki tu channel yake kuna venye tu utajua somebody is funding this guy heavily. Hayuko Virusi Mbaya na Kapitani 9 days ago. Virusi Mbaya sahii mnajua vile ako hot manze, ako trending kila doba. Ndio hiyo mse amewahi feature yake hiyo. Imagine alichota ngapi? Of course alichota, Virusi hawezi rukia free na ye ni OG. Na madoba za mse zote zinakuanga ma features karibu zote. Ona hata ako na ya Kali kwa hii album yake mpya. Akona Vijana Barubaru wa like there's only two songs zenye ni solo songs. And one thing I must say about this album, the nigga is talented. 4mrfrankwhite is very talented. Hata niliwaambia from hiyo jina yake manze, 4mrfrankwhite manze, Kwa wale wenye mlimiss hiyo video, let me re-explain manze. Allow me to reintroduce myself. So Frank White ni the main character of a movie called King of New York, and rappers of New York, they mentioned that guy sana. Nika he's the Scarface of New York. Juu hiyo movie ni kali sana. Ka huja watch King of New York manze, enda watch. Huyo Frank White, they wanna be like him. Hata one of my favorite rappers manze, the Notorious B.I.G., alikuwa anajiita Black Frank White. So mse ana push madre manze. So huyu akijiita 4mrfrankwhite manze, you know, it's a creative name manze. Pushing dope out here but still rapping up and with the bars, eh? I like that creativity. But anyway, his music pia is very creative, you know, nampatia, he's not boring, he's not repetitive. Okay, he kinda is, but beats zake, beat selection yake imeivia sana, na construction yake ya doba, na hizi ma features mingi zinamuallow not to sound the same, so inamfanya akwe entertaining. Like unaweza sikiza album yake yote at one sitting bila kuboeka. Na ka ni artist umemdiscover, unajua artist mwenye umemdiscover siku hizi manze inakuanga ngumu kusikiza hiyo album nzima man. Especially ka ni mpya, unatakanga usikize ya ule mwenye uko sure na yeye man. But 4mrfrankwhite manze ni among hao wenye unaweza kuwa sure now, and that is the one thing, the one and only thing yenye imemshikilia kwa hii industry manze, that he's actually talented, because the nigga huwa anakuwa forced kwa everybody. Nimeshaongelea history ya YouTube ads, it's forced on you, upende usipende. Like kama we ni Mkenya na ushaisikiza hip hop utajua 4mrfrankwhite. Heri usishtue ngoma zake, but utajua atasuggestiwa hapo, atawekwa hapo kwa nini trailer, kwa YouTube nini inaitwaje hii kitu ad nini. Mpende msipende, mtaona hiyo jina. There's somebody, or rather a huge label yenye ina push him say very hard, but they are trying to act like he's independent. Juu of course people wanna vote for the underdog manze. Ukisema kwa label big watu watakuwa na toka hapa. But kawe ni underdog unakuja and you actually have bars na unapiga collabos with this nigga's favorite artist. Niko sure hata sahi probably anatafuta feature ya Toxic. Oh, wait a minute manze, hata feature ya Toxic alishaiwahi. Like this nigga manze, label inachoma kama do sana manze. Denge Dingo, mnakumbuka Denge Dingo? Si ndio? Si huyu jamaa alikuwa hapo like, 4mrfrankwhite man, this nigga has been doing it for a really long time. Nimeona hapo featuring Nigga Sean. By the way, shout out Nigga Sean man. Nigga Sean amekuwa akigrind. Nilionanga hiyo jina yake at first, nilikuwa naona huyu msee sasa amechagua jina gani, itakuwa ngumu madoba zake zipushiwe, but amegrind manze. Nilianzanga kumsikia huko 2023 hivi, but saizi amekuwa someone manze. Doba zake amedrop enough songs that amejitengenezea jina. So shout out manze nini Nigga Sean, tutamcheki at some time. But anyway, yeah, let's go back to the nini, to 4mrfrankwhite. By the way, nitakuwa na review madoba way more often, so mniambiange manze madoba mnadai ni review, even the classics, all types of songs manze, nitakuwa na review. So we nishtue tu manze, like whether doba ni ya kitambo ama ni mpya, this time I wanna go really hard on them song reviews. So nyi wase mnapenda song reviews manze, y'all are up. So anyway, nilikuwa na make the only way enye a rapper anaweza afford kukuwa anafanya hizi vitu zote without a label, a young rapper by the way, mwenye hana wera yenye tunajua, like wera yake ni mboka doba, eh? For him to be able to afford all those features ama nini na mavideo safi, it's either akona connections kwa industry, ye ni industry plant which is the most likely, ama akona bag manze. But hata hiyo ya bag I add up manze. Mnakumbuka Kahush? Kahush is probably the richest rapper in Kenya manze, hands down manze. Akipata inheritance yake, boys ndio the richest rapper in Kenya, hiyo na mpende msipende. But hata yeye unaona Akuwa anapiga hizi ma features bigi bigi, huko unaona Kahush featuring Khaligraph, Kahush featuring Nikita Kering, Kahush featuring Njera ilikuwa hapo hizo time, I don't know. Kahush featuring Octo, Buruklyn Boyz, Kahush featuring Boutross. Though alifanya doba na Boutross na ilikuwa mbaya. Achana na ile yenye walifanya na Cap. Kuna hii yenye haina video iko kwa album ya Kahush inaitwa Don't Speak. Ah, hiyo doba ni kali sana manze. I'd suggest nyote msikie hiyo doba. Hiyo doba ni fire. One of Kahush's best songs. In fact ni best song ya Kahush, si hata one of, hiyo ni best song yake hands down. So anyway, back to For Mr Frank White. Industry plant manze, red flags zina scream kila mahali. Do I like it? No, no, because I like the nigga music manze. Na hiyo ndio kitu inamsaidia. So unajua ukiwa industry plant na wewe ni mkali, wasee watakuwa willing kuignore hiyo industry plant part. Na hiyo ndio reason I'm even subscribed to the nigga and even a lot of y'all are subscribed. But mnajua yeye ni industry plant, mnajua anakuwa pushed to an unnatural way manze, like anapushiwa tu sana. There's some forces behind label fulani bigi, lakini wanajifanya wako independent, wanajifanya ati all this clout ni all by himself. Then how comes akipiga doba solo hazifanyangi numbers? Ni rare sana apige doba solo, anapiganga tu ma features, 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 na hizo ndio ziupiga numbers. And I'm not talking shit about the guy. Like I said, I'm a huge fan of the guy manze. I wanna see him win manze. He's somebody who actually got bars and ana sound different in every song. Okay, not necessarily, but ni mse anajua beat selection, ako unique in a way enye doba zake hazisound the same zote. Sijui kama mnanipata. Like hiyo album yake ni kitu unaweza iconsume over and over again. I don't know if I've made this point already. Unajua hii ni mara ya pili na rekodi video na sitaki hii point ipotee manze. Like yeye ni mse mwenye unaweza kula album yake tu fiti in one sitting na usikie tu poa. Hautadai kuchange ngoma ati utake a break. Ka Khaligraph kusikia album yake, hey, 22 songs na hiyo flow moja. She I told you I was in Nairobi, running the rap game. Papa Jones nini? Hey, zi. One hour of that hawezi sikia, but for Mr Frank White utasikia ma afro beats, utasikia ma hip hop, utasikia dancehall, utasikia ma trap, but zimeframiwa in a different way, utasikia bars, utasikia love songs, na hiyo ndio versatility yenye mi hupenda kwa msanii. But otherwise he's a big ass industry plant. I know it, you know it. Music Mojojojo out.